Ladies and gentlemen, Wycliffe Musalia Mudavadi anajiondoa kwa Kenya Kwanza polepole. Wycliffe Musalia Mudavadi, kazi yenye alikuwa nayo kubwa tangu achaguliwe ama tangu serikali ya Kenya Kwanza ichaguliwe akuwe kama prime cabinet, kazi yenye alifanya kubwa ni kukampenia Raila Amolo Odinga na wakaanguka AU. Saa hizi imejulikana wazi kwamba yeye Musalia Mudavadi, Raila anataka kunyang'anya yeye kiti yake. Ana sei, ana watu. Ukienda kule kwake, governor ana hata gavana moja, ako na wabunge wachache kabisa, lakini amejaa kwa serikali ya William Ruto. So ameanza kudhauriwa, madharau imeanza kuonekana hapo ndani. Wandani wa William Ruto wameanza kupea yeye, kuonesha yeye madharau kwamba he doesn't have numbers. The moment William Ruto ako na Wycliffe Oparanya, Atwoli, MT Debe, ako na hao wengine wa Western, William Ruto anaona ako safe. But I want to tell him that Musalia Mudavadi, don't act like spectator iron in this Kenya Kwanza. You should stand na useme kwamba abductions yenye inaendelea hii nchi ni mbaya. Wale watu wa Ruto wa mkono ni wabaya. Lakini Musalia Mudavadi hawezi akasema. The only thing he's doing is to keep quiet. So saa hii kuna barua inatambaa kwa mtandao kwamba anataka kujiuzulu, asikue prime cabinet na jiunge na hii timu nyingine. Ukiangalia historia ya Musalia Mudavadi, kuna wakati amekuwa na Stephen Kalonzo Musyoka 2013, before 2013 general election, alikuwa na William Ruto, alikuwa na Uhuru Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta alidanganya yeye kwamba yeye ndio anaenda kuwa flag bearer wa Jubilee by that time. Ikafika baadaye Wakikuyu wanasema kwamba kama sio Uhuru Kenyatta ndio akuwe flag bearer, then wanatoka. Ikabidi Musalia Mudavadi ajitoke kwa hiyo muungano wa Jubilee, na alisimama kama Musalia Mudavadi akakuwa number 3 na less than 1 million votes. After that 2017 general election, he joined hands with Raila Amolo Odinga. They formed a coalition called NASA, whereby they did not clinch power by that time. After that, Raila shook hands with, by then, Uhuru Muigai Kenyatta. Raila never involved them. Raila alienda kama Raila na ODM. After that they clash. Hawaku unga Raila mkono, wakaenda akaunga William Ruto mkono, wakashinda uchaguzi. Baada ya hapo, badala yeye aongee kwa hii serikali yenye aling'ang'ania ili ipatikane, yeye ameanza kunyamaza. Alianza tena kukampenia Raila ili apate kiti ya AU, wakafail. After that alidanganywa aweke chama yake ijiunge na UDA. So saa hii ameanza kuonyeshwa madharau ile ajayoonekana. So hiyo ndio siasa, na akitaka anafaa toke mapema before 2027 general election ili atafute mahali tena. The only thing Mudavadi can do is to go back to Western and mobilize people against William Ruto. Another thing Musalia Mudavadi anafaa afanye ni kutoa Raila Western once and for all. If you see Peter Salasya is touring the counties in Western Kenya opposing Raila. That is how politics works. Kama anangoja eti atapewa, nobody will give him. William Ruto amejitokeza wazi na akaoppose Raila, akasucceed. It is upon Musalia Mudavadi ajitokeze Na aende asikize vile wananchi wa Western wanasema. Hapo sasa atakuwa na nguvu. Lakini the moment yeye ako tu na Vihiga County, he will be more useless than any other person in William Ruto's administration. Ladies and gentlemen, that one was just my opinion. I'm requesting you to subscribe my channel for more updates daily.